Leo ni siku ya kukumbuka miaka 2 tangu kifo cha Maalim Seif, na tumesema tukutane mara moja hapa kwa ajili ya kuzungumza kumbukumbu yake ya uongozi na maadili kama kiasi cha kumpa heshima yake kwa sababu ya namna ambavyo na kumshukuru Mungu kwa kutuletea yeye katika maisha yetu katika kipindi ambacho aliweza kudumu nasi, na bila shaka kuangalia pia ombwe lililopo miaka 2 baada ya kuondoka, vipi hali inakwenda katika struggle au cause ambayo alikuwa anaipigania. Labda tuanze mazungumzo. Hilmi, nianze kwako, labda kama unataka kusema jambo lolote ile kabla hatuja wakaribisha watu wengine kuzungumza. Nitakuuliza Hilmi, upande wako kwamba kipi ambacho unaweza ukizungumza ni kitu cha kumwadhimisha Maalim Seif panapohusika dhana hii ya uongozi na maadili.
Shukran Sheikh Mohamed. Nasikika vizuri eh?
Tukusikia vizuri kabisa.
Okay, shukran. Sifikiri kama mimi labda nitakuwa na weledi wa kutosha wa kuweza kumzungumzia Maalim, lakini angalau kwa uchache naweza nikasema japo kwa kifupi kujibu hilo swali lako kulingana na ninavyomfahamu. Kama wengi ambavyo tunajua, Maalim Seif hakuwa kiongozi wa chama cha siasa, alikuwa ni kiongozi wa umma, kwa maana alikuwa yeye kila mtu au kila mwananchi alikuwa ni mtu wake. Maanake akipata taarifa kwamba kuna mtu anaumwa au ana tatizo lolote na anaambiwa sa huyu mtu ni wa chama fulani, basi yeye anasema "Ah, hiyo la kuwa yeye chama fulani mimi halinihusu, inahusika zaidi naye kwamba ni mwanadamu mwenzangu, basi na wajibu wa kwenda kumuona." Kwa hiyo hili la maadili alisimama nalo na akajenga picha ya kuwa kiongozi mwadilifu, na tunaweza tukaona picha hiyo kutokana na yale yaliyokuja kuzungumzwa ambao watu wengi hatukupata kuyajua kabla wakati wa kufa kwake alikuja kueleza kwa kirefu kabisa Mheshimiwa Ismail Jussa kwamba safari moja Maalim Seif alipata kupewa fedha nyingi sana na akaambiwa kwamba tunakupa wewe hizi, na alipewa na mfalme wa Brunei wakati huo akiwa waziri kiongozi, ambao kama nitakuwa sikosei takriban dola milioni 1, na yeye zile pesa moja kwa moja akazichukua akazipeleka serikalini, akasema mfalme wa Brunei hanijui mimi, amenijua mimi kama ni kiongozi wa serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo fedha zile akaziweka serikalini. Na tukio la pili, unaweza kukumbuka ule mkasa uliomtokea airport Dubai, wakati wanatoka airport kwa bahati mbaya akachukua begi ambalo si lake na begi la kwake yeye likachukuliwa na mtu mwingine. Alichukua begi la mfanyabiashara mmoja ambaye nafikiri alieleza pale ni mfanyabiashara wa Kihindi ambalo lilikuwa lina pesa nyingi sana, na yeye kitu cha kwanza baada ya kuliona begi hilo alitafuta kama kuna japo kitambulisho chenye namba ili aweze kupiga, na ndicho alichokifanya. Na kwa kuonesha ubinadamu wa hali ya juu hakukaa pale alipo kusema huyu mtu kwa sababu hizi pesa ni zake atanifata. Aliondoka akaenda halfway, na huyo mtu mwenye pesa zake akaja halfway, wakakutana katikati, akamkabidhi hizo pesa na wala hakumwambia nipe ujira wangu. Labda na kwa mwisho kabisa niweze kusema kwa namna tulivyomuona Zanzibar, tunaona leo viongozi wote ambao wamepata nyadhifa serikalini ndani ya muda mfupi, pengine hata si viongozi, ni wafanyakazi tu wa kawaida kwenye taasisi za kiserikali, ndani ya muda mfupi ana magorofa anamiliki, ana magari chungu mzima, ana miradi mikubwa mikubwa ameshaanzisha, lakini kwake yeye ambaye amekamata nyadhifa nyingi sana tokea akiwa kijana mbichi mpaka utu uzima wake, maanake amekufa akiwa madarakani, ni makamu wa rais, ni nafasi ya kiserikali na ni kiongozi wa umma, lakini hana alichokiacha. Tumefahamishwa hiyo nyumba yake alionayo Pemba alifanya ilibidi ijengwe na wahisani. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba ni namna gani huyu mtu alikuwa mwadilifu. Nguvu yake yote kabisa au ujana wake wote kabisa, yeye aliutumia kuwatengeneza wananchi, aliitumia kutaka kuibadilisha Zanzibar. Ni bahati mbaya tu kwamba kuna watu hawakumwamini na waliegemea zaidi katika kumdhulumu, lakini dhuluma ile kwake yeye Hakuwafanyia nongwa wala kiburi wale watu, lakini bado alikaa akakaa nao akazungumza nao. Yeye alikuwa anatafuta fursa ndogo sana ya kukaa kwenye mazungumzo ya kuifungua Zanzibar na Wazanzibari waweze kupata neema. Mwenyezi Mungu amemhitaji kama ambavyo ametuleta duniani kwa siku maalum na tutaondoka kwa siku maalum. Lengo lake lile halikutimia kwa sababu ya wale ambao walimdhulumu, lakini amejenga tuseme amejenga manake msingi mzuri. Kwa hiyo tulio wengi ambao tuliamini tuna kiongozi makini, basi mpaka leo tunabeba dhamira yake na tunaamini kama alivyoamini yeye kwamba iko siku inshallah lile ambalo alikuwa analitaka yeye kuhakikisha Zanzibar inasimama kwa miguu yake na Wazanzibari wanaondokana na shida za njaa na mambo ya umasikini na kupata elimu bora na huduma bora za afya yatatimia. Kwa hiyo kwa uchache naweza kusema kwamba alikuwa ni mtu mwadilifu, sio mwadilifu wa maneno, bali alikuwa ana uadilifu wa vitendo kabisa ambavyo sote tumevishuhudia. Naomba niishie hapo kwa sasa, asante.
Asante sana ndugu yangu Hilmi kwa kutufungulia na kushukuru sana kabisa na kutuelezea namna ambavyo unauangalia uadilifu wake aliokuwa nao kama binadamu na kama kiongozi pia. Tumeungana hapa saizi naona na bwana Ali Saleh ameingia. Huyu bwana Ali Saleh alikuwa ni mbunge wa kupitia wakati huo chama cha CUF kilichokuwa chama cha Maalim Seif jimbo la Malindi, na baada ya hapo, hata kabla ya hapo, bila shaka alimjua Maalim Seif kwa karibu sana, na alikuwa mtu ambaye wakifanya kazi pamoja, na tunataka kutoka kwako Bwana Ali. Kwanza Bwana Ali, karibu sana Bwana Ali bin Saleh.
Nasikika, asante sana,
Tunakusikia vizuri bwana wangu, asante sana, karibu sana bwana. Ah, Twakumbuka leo miaka 2 ya kifo cha mzee wetu tangu aondoke, na tunaangazia uongozi na maadili, namna ambavyo Maalim Seif aliweza kuchanganya vitu hivi viwili, uongozi na maadili.
nashukuru.
Hilmi hapa anatuambia kwamba hili limekuwa jambo gumu sana kufanyika kwa watu wengine. Wengi tunawashuhudia kwamba akishika uongozi maadili ni kama kwamba yameshatiwa kapuni, hayana maana kwake yeye. Lakini yeye Maalim Seif anasifia kwamba miaka yote aliyohudumu katika siasa zaidi ya miaka 44 ya uhai ya kazi yake ya kisiasa ni vitu ambavyo aliweza kuvichanganya. Hasa tutaka tusikie kutoka upande wako wewe, umefanya naye kazi, umeandika kuhusu yeye kwa sababu ni mwandishi wa habari pia wa siku nyingi. Hebu tueleze kuhusu namna ambavyo Maalim Seif aliweza kuchanganya dhana hizi ambazo kwa wengine twaziona ngumu sana kabisa kuchanganyika, uongozi na maadili.
Asante. Maalim Seif amewacha legacy ambayo kwa hali ya kawaida unaweza ukasema pengine hatoweza kutokea mtu kwa mazingira yetu ya Zanzibar, au ni vigumu sana kutokea mtu kwa mazingira yetu ambaye atafikia level ambayo amefikia. Kwa maana nyingine ameweka bar ambayo wengi tunapaswa tujaribu kuifika, wengi tunapaswa tujaribu angalau kuigusa, lakini kama huwezi, angalau tujaribu kuifikia, tusikie tu harufu yake. Ameweka kiwango cha uongozi ambacho um, imekuwa ni kama kwamba ameacha kitu ambacho kama kitaigwa, kama atatokezea mtu wa namna yake yeye, hawezi kwa watu kufanana mia juu ya mia, lakini basi itakuwa ni faida kubwa sana kwa Zanzibar. Ni kiongozi ambaye alionyesha dalili ya uongozi tangu yuko mdogo. Ah, kuna kadhia moja ndogo, lakini inaonyesha tu kwamba alikuwa akisikilizwa na wenzake tangu yuko mdogo alipokuwa akisoma Lumumba, lakini wakilala Betrasi na chakula kikawa kinachelewa kufanywa kwa wakati wa mchana wakitoka Lumumba wakija pale Betrasi, basi aliongoza wenziwe kufanya maandamano ah, kwenda kwa mkuu wa chuo wakati huo ni bwana wa Kiingereza, na akaongoza wenzake wakachukua sahani na vijiko wakawa wanapiga, "Tunataka chakula mapema, tunataka chakula mapema." Yule bwana wa kizungu akatoka akawasikiliza, lakini ili kasoro kidogo imgharimu masomo yake, kwa sababu walijaribu kutafuta viongozi, lakini aliweza kuwashawishi wenzake Kwamba wote wakubali kwamba ni wao kwa pamoja, na kusema kweli wote walisema ni wa pamoja na hawakuweza kumtaja au kuwataja wale ambao walikuwa ni viongozi. Chengine ni kwamba akiwa ndo kwanza form 4 nakumbuka miaka 64, katika kitabu chake anaandika aliweza kuongoza kuunda kutayarisha mkutano wa hadhara Pemba, na anasema walihudhuria kiasi cha watu 5,000, wakawa watu wengi kiasi ambacho hata kaka zake walishangaa kwamba kwanza aliwezaje kuwakusanya watu wote wale. Of course walianza na wanafunzi, chama chao walichokuwa nacho cha wanafunzi wa Unguja na Pemba, lakini pia kumbe alikuwa ni tayari ni msemaji mzuri kwenye jukwaa. Kwa hivyo haya yalionekana mapema, lakini kumbe alikuwa ndo anaanza kujengwa au kutengeneza mazingira ya kuwa ni mtu ambaye ana utu, mtu ambaye ana vision, mtu ambaye alikuwa ni hodari katika uongozi, mtu ambaye alikuwa anaaminika mpaka dakika ya mwisho. You could put your last cent ya chochote kile au maisha yako kwa Maalim, kwamba mkikubaliana kitu basi atakifanyia, atakimaliza. Mtu ambaye alitengeneza maadili kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, ambayo ni vigumu sana kuona kiongozi mwingine kama walivyosema kwamba watu wengi wakifikia madaraka basi ndipo wanapoharibika, inakuwa kama kile wanasema kule mumunye la kuharibikia ukubwani. Ukiingia katika madaraka ndio unakuwa mlafi zaidi, ndio unakuwa mroho zaidi, ndio unakuwa mzinzi zaidi, lakini yeye yote hayo aliepuka. Na ni mtu ambaye mkiweka miadi basi analisimamia lile mlilokubaliana. Ni si rahisi, miaka 2 imepita haraka sana, na unaweza ukasema kwamba miaka 2 hii kupita kwake, basi tungekuwa tuko mbali zaidi, tungekuwa bado tuko katika uongozi wake, lakini matakwa ya Mwenyezi Mungu ni makubwa zaidi. Kwa ufupi, ni kiongozi ambaye unaweza ukasema ni wholesome. Hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu, lakini katika udhaifu alionao kama binadamu, alionao kama kiumbe, lakini bado alikuwa ni one whole leader ambaye eh, eh, alikuwa anaweza kufanya. Lakini chengine ambacho tunaweza kujifunza, alikuwa Maalim ni mtu ambaye anasikilizwa na watu wote wale ambao walifika mbele yake kutaka ushauri ama kama katika kutofautiana au katika hoja mbalimbali. Mi sikuwahi kukaa sana naye ndani, lakini naambiwa kwamba alikuwa ni mtu wa kusikiliza sana. Inawezekana katika siku chache ambazo nimekaa nimehudhuria mikutano yake yeye, mnaweza mkakaa mkamaliza kusema yeye hajasema kitu, na akisema akaweza kusum up vizuri na akatoa mwelekeo wa kile ambacho mmetaka ushauri kwake. Na taasa kusema hayo kwa kuanzia.
Haya, nashukuru kwa kuanzia hapo. Bila shaka najua utatupa mengine mengi utakayotufunulia hapo baadaye. Naam, bwana MC, karibu sana.
Shukran sana. Huyu bwana alionekana kama yeye alikuwa ni icon wa haki na si kwamba alikuwa ana preach tu, kwa sababu ni rahisi sana kwenye siasa ni rahisi sana ku preach vitu ambavyo hauvi practice. Kila tunachokisikia unaona huyu bwana aliishi suala la kusimamia haki. Sasa hiyo ni kitu cha msingi sana ni kitu kikubwa sana ambacho kinaonekana kina reflect katika maisha yake binafsi na pamoja na maisha yake ya kisiasa. Alafu kitu kingine, kitu cha msingi sana ukibase kwenye hili suala la kwamba yeye alikuwa msimamizi mkubwa wa haki, ni suala la msimamo. Tumeona kwamba ni mwanasiasa ambaye msimamo wake hakuna kipande ambacho unaweza ukasema huyu bwana ali cave in ku give in to pressure za serikali ya CCM, pressure za siasa za kimambo leo na vitu kama hivyo. Yeye alikuwa msimamo wake ulikuwa ni msimamo wake huo huo, na mpaka leo hii unaweza ukizungumzia Maalim Seif unazungumzia mtu ambaye alikuwa ni mtu huyo huyo, hakuwahi kubadilika msimamo akasema basi aka give in to pressure ambazo zilikuwa zinatokea za kimambo leo na vitu kama hivyo. So vitu hivi viwili naona vitu vikubwa sana vina reflect Katika legacy ambayo ameiacha. Alikuwa ni mtu mwenye msimamo na alikuwa ni mtu mpenda haki, na si mpenda haki tu, ni mpenda haki ambaye alikuwa akipreach na kupractice whatever that he spoke about.
Asante sana kabisa ndugu yangu MC, na kwa hakika nilikuwa natamani sana kwamba hivi haya ambayo hivi umezungumza mwisho baada ya ku disconnect baada ya ushauri ambao amekupa Hilmi, ungeanza tangu mwanzo, maana tumekusikia raha hapa tukataka usimalize, tunakusikia safi clear kama upo tunazungumza uso wa macho, lakini pengine inshallah ukichangia wakati mwingine itakuwa utaweza kuzungumza mengi zaidi ya haya. Babu, karibu babu.
Haya, asante Baba Mohamed, asante. Na mimi nataka kutia mawili matatu hapo kwamba kwanza nakusalimieni nyote, tumefurahi Baba Mohamed kutuwekea haya kwa kumbukumbu ya mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa kusema kweli, mambo mengi ya Maalim na hayeshi na kila mmoja linamgusa upande wake, na alosema kama walotangulia kina Ali Saleh hapo Hilmi MC kwamba hatuwezi kumwisha Maalim Seif kwa mazuri yake. Hakuna mwenye alokuwa hana kasoro. Binadamu tumeumbwa sote tuna kasoro zetu ndogo ndogo mbili tatu zile pale, lakini ukiiangalia picha ya Maalim au ile life yake Maalim alivyoishi, kuna mengi mazuri kuliko hata hayo mawili matatu ambayo labda unaweza ukatoa dosari kwake. Kwa hiyo sina haja ya kuchukua muda mrefu, lakini naungana na wenzangu wanavyosema kwamba Maalim uadilifu wake na haki aliyokuwa akiisimamia na ile roho yake mwenyewe binadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, kwamba Maalim alikuwa si mtu wa kumdharau yoyote, mwenye nacho, asokuwa nacho, maskini, fukara, kila mtu alikuwa yeye kwake ni binadamu wa kumgombania, maanake alikuwa akimtafutia njia ya kujisikia kwamba bwana, wewe na wewe hapa upo katika dunia hii na unaishi. Kwa hivyo ndio maana nikasema mengi ya Maalim, mimi ziko stori mbili tatu ambazo zimenifanya mie binafsi nimuone Maalim kwa sababu ndo anasema sisi wengine generation yetu ilikuwa tunainukia tunamuona mahali tunakwenda hivi tunapiga makelele katika vikao vyake na mikutano yake, lakini kuna suala moja nitalizungumzia hapo, nafikiri wenzangu hata Ali Saleh atakuwa yuko mitaani na alifahamu. Maalim ndo anasema kwamba hadharau mtu wala hana kujisikia kwamba mimi sasa hivi niko katika cheo, kwa hivyo nitafanya yale yangu mia yanayonihusu, hayo mengine tena watu sijali nayo. Siku moja katika pirika pirika, kulikuwa kuna kijana kaka yetu pale, ndugu yetu Abdalla Uhuru pale Jozi, maskini Mungu amrahamu, ameshatangulia mbele ya haki. Mimi nilikuja nyumbani, nilikuweko pale, najua naye mahali hivi vitu alikuwa anakuja Canada huku tunakwenda naye safari, tunaenda kumchukua hapa na pale, tukawa tuko katika communication kama hizo. Lakini sasa suala lililonifanya mimi nimuone Maalim kwamba ni mtu ambaye anaweza kujiweka chini, wakati huo ndo makamu wa kwanza wa rais yuko pale. Sasa mwenzetu anaumwa, tukasema twende tukamuone Maalim, tukaweka appointment kwa Maalim pale Maisara, tukaenda kama watu watatu wanne hivi. Basi kufika mahali akatupokea vizuri, mna kitu gani? Alikuwa anasikia sikia tu fununu kwamba Maalim Abdallah anaumwa na hivi, na alikuwa ni mtu katika watu wetu. Basi tukaingia pale, the way vile alivyotupokea sisi Maalim, ndio maana nikasema hapa, narudia tena kwamba ni mtu ambaye kwa kusema kweli roho yake ni ya kipekee kwamba maanake ni watu tu wa kawaida. Leo ukitaka kwenda pahali kwa mtu ambaye ameshakuwa waziri tu au cheo che kidogo dogo hivi, basi utakuwa unasumbuliwa wewe, hata ukimpigia simu. Basi tukafika pale tukaambiwa mtakutana na Maalim, lakini ana mkutano na watu wamekuja. Basi tukakaa kaa, baadaye tukaletewa tena salamu na watu wake wa usalama kwamba itabidi muondoke kwa sababu ana kikao cha dharura na wakubwa na hivi na hivi. Basi tukaenda zetu sisi, akasema mtapigiwa simu. Basi tukarudi zetu mitaani, hatujafika nusu saa bwana, maanake hicho kikao alichokuwa nacho labda si ndo kilimaliza au vipi, tukajiona sisi tuko watu wa aina gani, maanake kufika kwa Maalim kiasi ambacho tumekuwa na hofu ya kwamba kweli tutamuona na swala kama hili. Basi within half an hour tukapigiwa simu, shauri mjini, tukageuza bwana, tukarudi tena tukakaa naye Hardly manake karibu masaa 2 labda na nusu, kila mmoja anazungumza yake kuhusu hivi na hivi. Akatukubalia na akasema inshallah hili suala nitalishughulikia na nitakupeni update imekufikiaje. Basi tukarudi zetu baada ya kumpelekea malalamiko yetu, tukakaa bwana, in 2 days, kwa sababu wale walichukua contact zetu wakachukua hivi na hivi. Abdalla Uhuru anakaa nyuma hapa kwa Hamamni alipokuwa anakaa pale kwa familia yake. Basi ghafla tukapigiwa simu, bwana mahali mwanakuja na njooni tukamuone Abdalla Uhuru. Alikuja mwenyewe maskini pale ndani, kama unavyosema, manake anakwenda kwenye wazee. Basi watu wengi tulikuwako pale, tulivyokuwa tunasema jamani, mahali wanakuja kumwangalia Abdalla hivi na hivi, tulifarijika sana, tukamwona huyu mzee ni wa aina yake na cheo chake na ving'ora na hivi, lakini kaja akajishusha chini kuja kumuona kijana ambaye yuko katika harakati, labda si manake tuondoe na hata mambo ya siasa hilo ambalo mimi mpaka leo limenifresh katika moyo wangu kuona kwamba Maalim Seif Sharif, Mungu amrahamu alikokuweko, ni mtu ambaye down to earth, anajiweka na watu vizuri sana, na ndio maana hii hadhi yake alioondoka nayo Maalim Seif haiwezi, kama alivyosema Ali Saleh hapo, hatufikirii au hafikirii mtu kwamba ataweza kuifikia 100% alivyokuwa Maalim Seif. Kama mwenyewe watu walivyokuwa wanazungumza kwamba labda watachukua viatu watafanya hivi, hayo ni mambo ya Kiswahili anavyozungumzia, lakini ile hadhi yake na position yake kwa jamii aliyokuwa nayo, si hatufikirii kwamba kweli, sijui Mwenyezi Mungu yeye ndo anopanga na watu wanaojua kufikiria ile position aliyokuwa nayo Maalim. Kwa hivyo nafikiri kuna watu wanapanda panda Sheikh Mohammed na wengine, mimi sitozungumza mengi, maana akasema tuna mengi ya kuzungumza tulokutana naye katika dunia hii, tumesafiri naye huku na huku, lakini sitokuwa na mengi kwa leo ya kuzungumza kwa sababu kuna watu na kama ulivyosema Mohamed, kuna kipindi chengine kinakuja. Kwa hiyo lakini hatutochoka kuyazungumza, tutayaweka na inshallah tukipata wasaa siku nyingine au mwaka mwingine ukifanya kumbukumbu kama hizi, basi tutaelezea. Asanteni jamani.
Jazakallahu khair bwana wangu babu, asante sana kabisa kwa kutupa, maanake wanavyosema kwamba miongoni mwa sifa ambazo Maalim Seif alijaliwa, ndio maana hapa inakuja swala la uongozi wake na maadili, ni kwamba ni shida, kwa hakika ni shida katika nchi ambayo Tanzania jumla inapiga raia milioni 60, Zanzibar pekee ina tuseme na milioni 2. Hasa ni shida katika miongoni mwa raia hawa tunaozungumza hapa, ukakosa mtu ambaye hana hadithi binafsi, personal story, na Maalim Seif. Na hili jambo la ajabu sana, kwa sababu katika hali ya kawaida inawezekanaje hata mtu awe vipi, manake hata mtu ame, ni kama vile mtu ambaye alikuwapo kila pahala kwa kila mtu, hata mtu awe vipi, atawezaje kuwepo kila pahala na kwa kila mtu na kwa hivyo kumfanya kila mtu ukipiga simu ukazungumza naye ukamuuliza swali kuhusu Maalim Seif atakupa personal story, hadithi binafsi ambayo anaijua yeye pengine na waliomzunguka pamoja na Maalim Seif. Na hili ndio ambalo latufanya wengi wetu tuseme kwamba walivyozungumza miongoni mwa waliozungumza wakati wake kwamba kuna watu ambao huzaliwa kila baada ya miaka 100, basi yeye ni mmoja wao. Kila baada ya miaka 100, kila baada ya karne kupita, huja mtu wa aina fulani, akawa huyu akaishi muda mrefu kwa katika nafsi za watu, akawa ni sehemu, akawa ni icon kama alivyozungumza MC hapa, icon ya uadilifu, icon ya haki na kadha kadha. Binafsi nina hadithi nyingi binafsi za kuzizungumza kuhusu Maalim Seif, lakini labda kwanza ni watu wengine wazungumze. Dada yangu Rosemary, karibu tafadhali.
Haya, asante. Kwanza naomba niulize, huyu babu ni yule kakaangu Sultani? Sauti kama yake, anajificha nyuma, sio
Huyu sie ah, sio huyu, sie sultani huyu, sie sultani huyu.
wanafanana sana sauti. Nimesikia kumwona
Uta- Utanijua, utanijua dadangu, sio na wasiwasi, utanijua, nitaweka picha.
ah, Alisale mwana,
Tunao babu wengi Zanzibar.
sawa kabisa.
Ali Saleh tushamjua babu gani?
Alisale mwanafunzi mwenzangu, kwao nikireflect haya, napenda pia ni reflect yeye akiwa tangu kijana mpaka vuguvugu lote mpaka hayo. Mimi niseme tu labda niseme maoni, lakini na sijui niseme nitamani kama maongezeko. Mi nafikiri kwanza nipongeze hii Maalim Salim Foundation imeweza kuweka hichi kitu alive kwa miaka hii miwili, na imekuwa siku zote matukio ambayo yani huwezi kuya ignore. Nadhani mwaka kwanza ali mlikuwa pale mpaka na maraisi Wa huku na huku. Kwa kilifanyika kitendo kama katika kuonekana kwamba watu wa kwenye serikali wapo na wana respect, ilipendeza, lakini tu niseme mimi naona kama saa nyingine yani nyie Wazanzibari mnamdogosha, yani napata tabu kwa sababu mimi nilimfahamu, mimi mzee sana, nadhani wakati huo alikuwa nadhani watoto wake walikuwa wanasoma Kibosho Girls. I think she had girls ambao umri kidogo wanaweza kuwa wadogo kwangu, lakini kipindi kile ilikuwa watu wanaotoka huko Zanzibar kwenda kusoma bara, tena boarding schools, ilikuwa ni kitu cha tofauti kidogo, yani noticeable. Nakumbuka watoto wake, watoto yule ni Fatma nani yule mama naye alikujaga kuwa waziri. Kwa hiyo naona over years tunapozidi kuzungumzia Maalim kama Mzanzibari, naona kama kuna mimi, lakini maoni yangu naona kama kuna kumdogosha kwa sababu mmezungumza haki na mengine, lakini mi nataka nimwangalie katika level ya kwamba mtu ambaye hayuko selfish, kwa sababu angeweza kutamani, na niseme tu wazi, tunaona baadhi ya viongozi wanaotoka Zanzibar wakiwa integrated kwenye muungano wanapojifanya hamnazo, kwa sababu ya msisimko wa ule ukubwa wa kuone, wa kuona kwamba sasa yani ukubwa kwamba niko kwenye muungano, niko bara, jambo ambalo Maalim angeweza ku throw away struggles kaka Ali kwa hizo superficial whatever, lakini nadhani kitendo cha yeye kukubali kuacha yote kule na kuja kwenye base ambayo anaiamini yeye pasipokuwa mnafiki, mi nadhani hamliongelei cha kutosha. As a result, mnamuona tu Maalim katika siasa za Zanzibar. Maalim is bigger than siasa za Zanzibar, na ningetamani as you continue, mnavyoendelea huko mliangalie hilo. Na kumbuka kuna siku nilienda kwenye msiba mahali fulani hivi kijijini kwetu, mbali kweli, babu mzee akanitolea kitabu kimeandikwa Who's Who in East Africa. Sikujua kwa nini alinipa kile kitabu cha zamani, nikaja nikakisoma, nikakuta jina la babangu mle ndani. I mean, you can imagine eh? Kwamba okay, a celebrated material. Sasa najaribu kuangalia hivi ni watu wa ulimwengu huu wangapi wanaomjua Salim in his gigantic level ambao wangetamani kusema leo, lakini sisi tumeacha, tumeona, tumefanya kama ni local celebrity. Mimi naona hapo I'm throwing a challenge ya kwamba Salim, I mean, mzee Maalim haku impact tu siasa za Zanzibar, ame impact siasa za Nanjilinji, siasa za Mtwara, siasa za kwingine kote. Kwa hiyo asidogozeshwe, asifanyike mdogo. Lakini la pili, naona in terms of tena tunamweka Maalim tu katika mapambano ya multi-party democracy, tunasahau kwamba kuna a lot of contribution yake katika hiyo hiyo mlengo wa haki even before mapambano haya. Na mi nafikiri kwa kufanya hivyo, as an analyst, tunaweza tukawapa nafasi watu wakafikiria kwamba ni mtu aliye base cause labda out of frustrations, out of anger, out of umenelewa, badala ya kumplace kwamba ni mtu ambaye ana cause that has been consistent and that cause has been his journey. Kwao ninafikiri katika profiling hapo pia tunakuwa kama again nasema tunamsema tu a little bit of him kama alivyosema wenzangu, as we know him. I think we need to go beyond knowledge yetu katika personal level na kumparade as the giant that he is, as an unchallenged ambaye ameweza kupambana na mfumo akisimama akizalisha generations za kina Ali Saleh na wengine na wengine over years. We're not giving him that credit, na hiyo nadhani mimi ni kwa sisi tunakuwa kama hatufanyi sawa, tuna tunakuwa myopic. We should be the people to speak bigger na wengine ndio waseme smaller, kwa mawazo yangu. Lakini pia nadhani historia yake katika mapambano ya multiparty, kuna maeneo ambayo ni jukumu la sisi tunaomuenzi particularly kina Ali kwenye foundation, lazima muandike hiyo historia Transformation ya Maalim na role yake kwenye CUF, wote nyie nguvu zenu naona kama mnazisahaulisha, mmekubali kuzifanya historia dormant badala ya kuzifanya contribution ya ili vuguvugu na foundation, yani chanzo kama hewa, pumzi ya nguvu zenu, na mnaruhusu historia iandikwe vipande vipande kwa maeneo mepesi zaidi. Kwao naona ni maeneo ambayo natamani kwa jinsi mtakavyoendelea, hopefully kwenye mwaka ujao kuwe na really, let us listen to that story. That story has not been told. Maalim has a story tangu akiwa kule, tangu akiwa kule na maeneo hata tukia sasa hivi hatusikii Maalim amefanya maamuzi magumu sana sana sana, hatuoni zile nini utasema turning point, au mnasemaga nini the nimesahau the right word, yani hatuzioni zile the turning point za contribution yake katika maisha yetu ya kila siku. Another area ambayo nafikiri should not, sijui kwa nini sisikii na naomba niwaseme na mimi mwenyewe nijiseme, tunakuwa na uoga, we're not celebrating habari za serikali ya umoja that was so effective na dream iliyouawa mapema. Sijui hatusemi kwa sababu hatutaki kuonekana kwenye bad books za watu walioko hapa. Not to celebrate ile sababu ni kum ni kum nini ni kumsabotage Maalim na juhudi zake na kuwanyima Watanzania beyond Wazanzibari habari zile ambazo ni muhimu sana, mbegu nzuri sana katika maisha yetu. Na la mwisho, natamani at some point kungekuwa na mjadala wa kufikiria tu kusema tu, wote tumesema ni binadamu. Mimi huwa binafsi najaribu kufikiri what if labda Maalim katika eneo mojawapo labda alioverlook, maybe could have stepped aside earlier. What if mwaka kabla ya mwisho labda ange front zaidi vijana wake ambao leo tunawaona na yeye aka push from the back. I don't know, najaribu tu kufikiria katika scenario zitakazoweza kutupa nafasi ya kuwa na broader discussion, lakini mimi namwangalia as a father kwa sababu kama anasema niliona, sijui kama ana mtoto mkubwa kama mimi, lakini najua niliona akisupport wakati wa watoto wake, lakini pia namwangalia kwenye mapambano sisi ya wanawake kama champion, kwa sababu ni mzazi ambaye aliweza ku put his girl child before kwa matendo, kwa kusema kwamba na support hii education ya watoto wangu na niko tayari hata watoke watoto wa Kizanzibari watoke nyumbani waende mkoa mwingine wakakae na watoto wengine wabebe mandoo na wafanye nini. Kwao namuona kama ni champion pia wa women emancipation na women leadership na amebakia consistent. I was trying to look for a picture. Mimi nina picha moja nilipiga naye mara ya mwisho nilikuwa nimekuja Zanzibar, nilikuwa na project ya Girl Child ya Voice of America na tukaja kupitia Jabir, tulikuwa tunataka mgeni rasmi. Nilipata neema ya kupiga naye picha and that I'm saying that story katika ripoti tulizopeleka it was one of the story that was told na wale partners wetu katika corridors za USA and America. It was a big name na kuona kwamba oh my goodness, oh my goodness, lakini naona hivi vyote vinafichwa. Kwao nataka tutiane moyo, lazima tuwe jasiri katika kuzungumza mambo makuu, especially haya ambayo yana evidence. Hatuna sababu ya kuyaonea aibu. Bado nafikiri kwamba the story of Maalim Seif has not been told. It must be told kwa namna na level ambayo anastahili. Thank you.
Kama nitaongoza mazungumzo, lakini labda nizungumze kidogo ambayo Rosemary ameraise, ambayo kusema kweli very much food for thought and in fact is a full plate. Amesema vitu vingi sana na kimoja wapo analalamika kwamba the big story of Maalim Seif haijakuwa told. Ni kweli tuseme, tukianzia kwenye suali la Maalim Seif katika picha ya Tanzania, pengine kwa vijana wengi hawajui Maalim Seif alikuwa akiongoza idara ya uchumi ya CCM, na hiyo ndo ambayo ilimkuza na hiyo ambayo ndio ambayo ilimpeleka kuijua Tanzania kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe. Lakini kabla hapo Maalim Seif akiwa chuo kikuu alichagua kwenda katika mwaka wake wa mwisho wa masomo yake ya digrii ya siasa, aliamua kwenda kwenye vijiji vya ujamaa. Kwa hivyo alitamani toka mwanzo kuijua Tanzania.
Na alisema wazi wazi kwamba yeye hakuwa muumini sana wa siasa za ujamaa kama zilivyokuwa zikitekelezwa wakati ule, na kama nilivyosema, alikuwa mkuu wa idara ya uchumi ya CCM, ilimfanya aifike Tanzania nzima, na aliyoyafanya kupitia Chama cha Mapinduzi ndio ambayo alimuinua baada ya kuonekana na hasa na Nyerere kwamba ni capable leader, ni mtu ambaye ni influencer, ni mtu ambaye anaweza kusimamia akakuwa katika hali hiyo. Na kusema kweli maisha ya Maalim Seif yameandikwa katika kitabu kimoja kilichoandikwa yeye pamoja na mwanasiasa mwingine Ali Sultani ambaye miezi michache alifariki. Nafikiri alitangulia yeye kabla Maalim Seif kama nakumbuka uzuri, au Ali Sultani alikuja baadaye, na ni hadithi yake haikufika mpaka mwisho wa maisha yake, na tayari najua katika baadhi ya corridor kuna nia ya kutaka kuimaliza hadithi ile ya maisha yake ili ipatikane picha moja kubwa ikiwezekana ya pamoja. Lakini what I can take kutokana na maoni ya Rosemary ni kwamba wakati ikiandikwa historia hiyo, tukimaliza sehemu ya ngwe ya Maalim Seif, au pengine akitokea mtu aanze tena toka ya mwanzo aweze kuunganisha ipatikane hadithi, basi Rosemary ametupa haja au mazingira ya kwamba kuna mambo tuyatizame e, tukiandika au ama tukiandika upya historia ya Maalim Seif au tukimalizia kile kipande ambacho hakikuandikwa katika kitabu kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Si lazima, inawezekana mwingine akaanza tena upya, na mimi naamini tungekuwa na foundation hapa na msemaji wao hasa Ismail Jussa, pengine angetuelezea wanafikiria nini juu ya hili la kusema kwamba the story of Maalim Seif should be told. Lakini nakubali kwamba Maalim Seif aliimpact Tanzania nzima na sio Tanzania nzima, aliimpact East Africa nzima na sio East Africa nzima, aliimpact Africa na kusema kweli aliimpact hali nzima ya watu ambao walikuwa wakistruggle for their kwa maisha yao, walikuwa wakistruggle kwa ajili ya uhuru wao, walikuwa wakistruggle kwa ajili ya utamaduni wao, na naamini kwamba eh, watu wengi walikuja kumstudy Maalim Seif na naamini kwamba kuna makala nyingi zimeandikwa, watu wengi wameandika kuhusu Maalim Seif. Dream ya serikali ya umoja wa kimataifa ya kitaifa ni nzuri sana. Maalim Seif aliidhamiria na aliisimamia mpaka katika mwisho wa uhai wake. Lakini nakubaliana na Rosemary whether or not that dream ilikuwa kama ambavyo aliitaka, that dream ilikuwa kama ambavyo aliipendelea, that dream ilikuwa kama ambavyo alitaka watu wake wawe nayo. Hiyo inabidi kwa mujibu wa maoni ya Rosemary iandikwe na ifanyiwe uchambuzi, na kuna mengi ya kuandika eneo hilo, kwa sababu imemcost maisha yake katika hali nyingi, imemcost muda wake mwingi na katika mambo kama hayo. Sasa nafikiri Rosemary ametupa chakula cha ubongo ambacho tunaweza kukifanyia kazi. Kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye anataka kuzungumza, akaribie.
Basi kabla sijamkaribisha ndugu Absalom Kibanda, mi nilikuwa nina ombi kutokana na haya ambao umeeleza Dada Rosemary pamoja na Mheshimiwa Ali Saleh. Katika kwanza tukuiri, watu wengi bado hatujamjua Maalim Seif na hatujamsoma kama ambavyo imeandikwa, kwa sababu kitabu ambacho kilichoandikwa maisha yake pamoja na almarhum Al Sultani ni kitabu ambacho kimeandikwa Kiingereza. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tulio wengi hatujakisoma na wala hatujajua nini kime, kime, kime.
Sama, samani Hilmi, nilikuwa sikutaka kujipigia chapuo kwa lugha ya kujisifu au kunini, lakini tayari kitabu nishakitafsiri imesema Maalim Seif, tunasubiri uchapishaji.
Naam. Oh, ehe. Basi hiyo ndio ilikuwa nukta yangu. Nashukuru, asante. Basi Absalom Kibanda, tumekutana hapa leo tunaadhimisha miaka 2 toka kuondoka kwa Maalim Seif. Namna gani tunamkumbuka na zaidi tunatizama katika uongozi wake na namna alivyoweza kukamata uadilifu huku akiwa ni kiongozi kwa miaka mingi ya harakati zake. Karibu sana.
Kwanza nashukuru sana kwamba nimepata nafasi mwishoni, ingawa Kusikia challenge ambayo dada yangu Rose Mwakitwange ameisema. Ni kweli binafsi kama mwanahabari na hasa mchambuzi wa masuala ya siasa, nilitumia uandishi wangu wa habari kwa muda mwingi sana kujifunza mwenendo wa masuala ya kisiasa ya hasa ya Zanzibar, lakini ya vile vile ya Tanzania nzima kupitia kwa Maalim Seif Sharif Hamad, na mara kadhaa nilipata kumtafuta Maalim Seif Sharif Hamad akiwa nyumbani kwake ama Unguja au Pemba, na hata alipokuwa akifika Dar es Salaam, na nimepata kupata fursa kwanza ya kuhudhuria mikutano yake kadhaa, kama ile ya uzinduzi wa kampeni za urais mwaka 2000, 2005, 2010, 2015, kusoma ilani ya uchaguzi wa chama cha CUF wakati ule akiwa chama cha CF na mpaka alipokwenda ACT Wazalendo. Na si hilo tu, nilimsoma, sisi wa kizazi chetu tulimsoma sana Maalim Seif toka akiwa waziri wa elimu Zanzibar. Wakati huo masuala ya kisiasa yalikuwa ni masuala ya kufuatiliwa sana toka shule za msingi, lakini jambo la ajabu kuliko yote pengine kwa siku wetu wa Tanzania Bara, kama kulikuwa na kiongozi mmoja wa kisiasa Zanzibar alikuwa anafahamika sana, ukimwacha mzee Jumbe wakati ule, alikuwa ni Maalim Seif Sharif Hamad akiwa waziri wa elimu na baadaye akiwa waziri kiongozi. Kwa hiyo katika safari nzima ya kumfuatilia Maalim Seif, nadhani nimesikia mwishoni watu wanakiri kama Maalim Seif hajaandikwa vya kutosha. Hata kitabu ambacho ndugu yangu Ali Saleh amekitafsiri, tunajua yule mwandishi tulikuwa naye Zanzibar mwaka jana nadhani kwenye shughuli pale, na alisema kwamba alikuwa na mengi zaidi ya Maalim Seif yaliyobaki kuliko yale aliyoyaandika, kwa sababu aliyoyaandika alipaswa kuyaandika, nadhani yalikuwa yanapaswa kukidhi idadi fulani ya maneno kwa ajili ya kupata, nadhani Ali Saleh atanisaisha, nadhani alikuwa anapata PhD yake au kitu fulani kwa sababu ya kile. Kwa hiyo alilimit baadhi ya mambo na akasema kama angeenda kuchukua yote ambayo aliyapata katika mazungumzo yake na Maalim Seif angeandika mengi zaidi. Kwa hiyo lazima tukubali hata hicho kitabu ambacho Ali Saleh amekitafsiri ni sehemu tu ya hadithi ya maisha na masimulizi ya Maalim Seif, na lazima tukiri kwamba inapotokea kiongozi wa aina ya Maalim Seif anakumbukwa kwa kiwango hiki, inatoa taswira kwamba alikuwa ni kiongozi wa namna gani. Tunafahamu Tanzania hapa tumejengwa katika muktadha wa kuwaheshimu na kuenzi viongozi wetu wastaafu, na hasa hasa mtu ambaye amekuwa anapigiwa chapuo sana kuliko viongozi wote wengine ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nadhani watu wanajua hilo vizuri sana, lakini pamoja na hilo, mtu mwingine ambaye wala si kwa sababu ya nafasi yake, bali sababu ya mchango wake ni Maalim Seif Sharif Hamad. Ukisoma mahojiano mbalimbali na maandishi ambayo maandishi machache sana ambayo amepata kumwandika, nadhani utaona Maalim Seif ni nani. Lakini mimi kwangu kikubwa kuhusu Maalim Seif ni ya kile ambacho nilikuwa nazungumza naye mimi mwenyewe, kwa sababu baada ya kusoma na kufanya rejea, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa msikivu sana. Nimesoma maandishi yake katika reflections ya kuhusu Mwalimu Nyerere kwenye kile kitabu ambacho kimealiliwa na mzee Mwandosya, Profesa Mwandosya na Juma Mwapachu. Nimesoma kile ambacho Maalim Seif alijaribu kuandika kuhusu Mwalimu ambacho sikukiona ingawaje kile ambacho baba wa taifa alimuomba radhi Maalim Seif mwaka 95, ingawa amekisema kwa makosa kwamba alishauriwa vibaya kumfukuza mwaka 1988 ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nafasi ambayo baadaye ilipelekea Maalim Seif kutiwa ndani, na amekuwa ili limeelezwa na linafahamika muda mrefu kwa kiwango kikubwa kwamba tunamfahamu baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu ambaye mimi ukiacha hiyo ya kumwomba radhi Maalim Seif, mtu pengine pekee ambaye nakumbuka alipata kutoa machozi na kumsemea maneno ambayo yanafanana au yanakaribiana na hayo alikuwa mzee Rashid Kawawa. Lakini kwa nini Maalim Seif? Tukumbuke kwamba wakati vyama vingi, mfumo wa vyama vingi unakuja mwaka 92 na baadaye uchaguzi mkuu wa kwanza mwaka 95, Maalim Seif akiwa ndiye mgombea wa chama cha CUF kwa urais wa Zanzibar akichuana na Dr. Salmini Amour Juma. Mwalimu alionyesha dhahiri mapenzi yake kwa Maalim Seif, pengine tofauti kabisa na viongozi wengine wote. Tunakumbuka Mwalimu alipotembelewa na viongozi wa NCCR Mageuzi, ndipo alipotoa ile kauli ya "cannot leave my country to the dogs." Lakini ilipokuja swala la Zanzibari, Mwalimu ndo alikuwa mtu wa kwanza akisema alikuwa anaamini kulikuwa na haja ya Wazanzibar kwa watu wa vyama ambavyo vimeshindana kwa karibu sana na kushare madaraka. Kama tunakumbuka kwa nini Mwalimu alisema hivi, ilikuwa alishindwa maneno sahihi ya kusema kwamba bado alikuwa anatamani kuona Maalim Seif Sharif Hamad akirejea katika medani ya uongozi wa kisiasa na kiserikali Zanzibar. Lakini tunajua Mwalimu alikuwa mwana CCM, alikuwa mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine ilikuwa ni vigumu sana kwenda moja kwa moja na kusema hadharani kwamba namkubali Maalim Seif. Na si kwa maneno hayo tu, tunakumbuka kama Mwalimu alikutana na Maalim Seif mwaka huo 95 kabla ya uchaguzi mkuu, kama nilivyosema kuhusu akina Mrema, na si Mwalimu Seif wala Mwalimu aliyetoa kauli. Na nakumbuka kati ule viongozi wa CCM walijaribu kumtisha Maalim Seif, atuambie umezungumza nini na Mwalimu. Maalim Seif akawaambia huyu mwenyekiti Mwalimu ni baba wa taifa na ni mwenyekiti mstaafu wa CCM. Kwa nini mnanishikia bango mimi niseme nilichozungumza na Mwalimu, lakini mnamwacha Mwalimu? Sikamuulizeni Mwalimu aliniambia nini na alisema nini? Na Mwalimu Nyerere hakupata kusema hadharani nini hasa waliongea yeye na Mwalimu Seif, lakini watu ambao tumeongea na Mwalimu Seif kwa mara kadhaa na wakati fulani nadhani katika mazungumzo ambayo nilikuwa nafanya mahojiano na Mwalimu Seif akiwepo Jussa Ismail Ladhu, Maalim Seif alipata kukiri, ingawa kwa masharti, kwamba sikilizeni, yale mazungumzo yalikuwa ni ya faragha na kulikuwa na kiapo na makubaliano kati yangu na Mwalimu, lakini ukweli ni kwamba Mwalimu alimwomba radhi Maalim Seif. Kwa nini alimwomba radhi? Kwa sababu ya kutambua mchango wake katika siasa. Tunakumbuka akiwa waziri kiongozi Maalim Seif alipata umashuhuri mkubwa kwa sababu ya rekodi yake ya kutenda kazi ambayo alianzia akiwa waziri wa elimu. Tunakumbuka namna Wazanzibari walivyotaka yeye ndiye awe rais wa Zanzibar baada ya mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini wahafidhina wa Chama cha Mapinduzi wakalikwamisha hilo. Baadaye akaombwa sana awe waziri kiongozi chini ya Abdul Wakil non, eh, jina, eh, Dr. Abdul Wakil na akawa na baadaye mizengo ikaendelea, kwa sababu ikaonekana kama analeta mgawanyiko, wakati ukweli ulikuja kuthibitika kama haikuwa ni kweli, kwa sababu tu ya kuteswa na umaarufu na kivuli cha Maalim Seif. Lakini kwa nini ilifika mahali Wazanzibari wanampigia chapuo sana? Ni kwa sababu ya rekodi yake iliyotukuka kama huyu mtu pamoja na fitina nyingi za kuogopa, kwa sababu lazima tukubali ukweli mmoja mchungu sana kuhusu siasa za Zanzibar na hasa ambazo zime emanate toka wakati wa mapinduzi ya mwaka 64 kwamba kidogo kulikuwepo na hitilafu ambayo nadhani viongozi wengi wa asisi walifanyia makosa, ingawaje kina Mwalimu walijaribu kuifanya ya kuvitenganisha kwa maana ya kimamlaka na kimadaraka visiwa vya Pemba, kisiwa cha Pemba vis kisiwa cha Unguja, na kwamba ni nadhani ndio maana tunaona ni mpaka Shein kuwa rais wa Zanzibar kutoka Pemba ilifanyika kama jitihada tu ya kujaribu, wakifikiri CCM kwamba pengine kwa kufanya hivyo wangeweza kuziba pengo la Maalim Seif, lakini pasipo kujua kwamba Maalim Seif pamoja kwamba alikuwa ni Mzanzibari kutoka Pemba, umaarufu wake, uwezo wake, ushawishi wake na rekodi yake vilikuwa vimevuka mipaka ya utofauti wa visiwa vya Pemba na Unguja. Na mimi nimepata kuandika mara kadhaa, laiti kama CCM isingefanya makosa ya kumwadhibu, kumhujumu, kumuumiza na kumtesa Maalim Seif katika kipindi kile cha kati ya mwaka 1984, 85 mpaka 88, historia ya Zanzibari isingelikuwa hivi ilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine ni blessing in disguise, kama Maalim Seif ndiye daraja la upinzani na demokrasia ambayo imestawi sana Zanzibar, kwa sababu kwa bahati njema Wazanzibari, japo tunakiri kama habari ya Maalim Seif haijapata kuandikwa, maisha yao yote hawakupata kusahau mema, uwezo na legacy ya Maalim Seif Akiwa hai na hata baada ya kufa. Hicho ndio kwangu ambacho nakiona ni muhimu sana, na pengine hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanatusukuma Watanzania na hasa waandishi na wanahistoria kuandika historia ya mchango wa Maalim Seif katika siasa za uongozi, demokrasia na haki za binadamu hapa nchini. Nashukuru sana.
Ah, asante.
Shukran sana mzee wetu Absalom Kibanda. Naona mama yangu Rosemary anataka kutia nukta. Karibu Rosemary.
Asa, nataka tu kwa mnakubaliana, tunakubaliana wote baada ya Kibanda aliyosema kwamba madai yangu ya kwamba habari hizi zinadogoshwa ni ya ukweli, au vipi kaka Hilmi?
Ha- Hayana shaka yoyote na bahati nzuri umeyasema, hayakufika hata dakika 15, yamekuja kuthibitika.
Sawa kabisa.
Labda Mheshimiwa Ali Saleh, una lipi au yepi ya kuongezea kutokana na alichokieleza mwandishi mwenzio mkongwe Absalom Kibanda?
Ah, kusema kweli,
Kabla hajaja kaka, naomba naomba kaka Alisale nimuulize, ukimaliza Kibanda atajibu swali. Kibanda, kwa nini kwa mimi naona kunakuwa kama na kusitasita na aibu ya kuzungumzia success na very unique model ambayo the model that worked ya serikali ya umoja iliyoongozwa na Mzee Maalim Seif na Karume. Kwa nini kunakuwa kama kuna aibu ya kuzungumzia mambo mazuri kama hayo? Akimaliza kaka Ali, naomba kaka Kibanda, kabla hujaondoka ulielezee hilo, na hata sasa hivi tumekuona umeongea hilo hujaliongelea. Kwa nini mna sabotage?
Sasa niseme sasa au nisubiri Alisale azungumze?
Endelea.
Kwanza na pengine hili kusema likisemwa na Mtanganyika itakuwa vizuri zaidi. Kwanza Maalim Seif ukiwa na moyo mwepesi unaweza kumwita matri kabisa kama huyu mtu hakuwa wa kawaida. Mimi nachelea kusema hata kuenzi kile ambacho alifanya na Karume mtoto Amani Karume na baadaye na Shein. Ule ni uungwana uliopitiliza. Wana CCM wanajua na waliokuwa wana CUF wanajua Maalim Seif ndiye alikuwa akionekana kwamba ndiye alikuwa mshindi katika chaguzi zote hizo. Hata ile kuwa muungwana, kukubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kama makamu wa pili wa rais, wakati mwingine hata kuita uungwana au maridhiano ni jambo ambalo halitoshi kumweleza Maalim Seif. Kwa kweli, pengine nasema kwa nini kujibu swali la Rose kwamba tunahitaji kusema zaidi toka wakati ule katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Chief of Emeka Anyaoku anakuja kufanya kutafuta suluhu kwa ajili ya kupata mustakabali mwema wa uchaguzi mkuu wa madhila ya uchaguzi mkuu wa kwanza wa mwaka 95 na baadaye baada ya ile vurugu ya mwaka 2001 huyu Maalim Seif alikuwa siku zote muungwana wa kukubali hata kuonekana na kuwashawishi wafuasi wake kama wakubali ukweli mchungu kwamba wameporwa sehemu ya matokeo halisi ya uchaguzi wao. Kwa hiyo unamuona huyu mtu hata suala la kwamba kuna serikali ya umoja wa kitaifa ni kitu kidogo kuliko uthamani halisi wa kazi ya Maalim Seif na matakwa ya Wazanzibari kuwataka waongoze, lakini akaridhia kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Tunakumbuka kwenye shughuli ya kumwenzi Maalim Seif ya mwaka jana, maneno aliyosema Amani Karume. Haisingekuwa rahisi yeye ambaye ni rais aseme ukweli, pengine chama chake kilipata kumbeba awe rais. Hivyo hivyo kwa mzee Shein, kwa sababu ya nia njema na muktadha, lakini maneno ya Mama Samia Suluhu Hassan wakati wa hafla ile ya kuzindua taasisi ya Maalim Seif yote yana reflect kwamba vyote hivyo ni vitu vidogo sana kuliko uhalisia na uthamani wa kazi ya Maalim Seif, mtu ambaye alikuwa tayari hata kukiri ku, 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 sorry, kukubali huku akijua kwamba yeye mwenyewe alishinda. Nadhani hilo ndio naweza nikasema.
Mimi Hilmi, moderator,
Naam, karibu Ali Saleh.
ulitaka niongeze kitu na ningeanza kwa hapo hapo aliposema Kibanda juu ya kauli alizozitoa Mama Samia siku ile, na alisema kitu kimoja in one word au in a phrase of words, alisema Maalim Seif alikuwa mtu wa makutano.
Na hichi peke yake kinafaa kuwa ni topic ya kitabu. Maalim Seif mtu wa makutano, ambaye alikutanisha watu, alikutanisha fikra, alikutanisha mapambano, alikutanisha vitu vingi sana. Nakubaliana tena na Rosemary kwamba hakuna haja ya ruksa ya kuandika kitabu cha Maalim Seif. Mtu ambaye anajihisi anaweza kuandika na ana uwezo wa kuandika na anaweza kupata publisher, ideas nyingi tu zipo za kuandika, watu wanaweza kuandika. Naamini hata Kibanda anaweza akaandika personal stories za Maalim Seif kikawa ni kitabu kamili. Kwa hivyo ikawa yule Maalim Seif ameonekana. Inawezekana mtu akaandika kitabu labda political scientist akaandika Maalim Seif na siasa Tanzania badala ya Maalim Seif na siasa za Zanzibar. The more the merrier. Kila wakiandika watu wengi ndipo ambapo ile fahari yetu kwa Maalim Seif ameenziwa itakuwa kubwa zaidi, na sio kuenziwa, manake ni kama alivyosema Rosemary, ni kusema ule ukweli wenyewe hali halisi. Kwa hivyo labda Rose kama ana watu anaweza akawashawishi wanaweza kuandika, na ni vizuri wakati huu kwa sababu watu wa kutoa ushahidi, watu wa kutoa ushuhuda wapo Zanzibar, wapo Tanzania, wapo waliofanya kazi nao, wapo wengi tu bado wanaweza wakazungumza kuhusu Maalim Seif. Kwa hivyo watu wa pitch ideas, watafute njia za kutafuta pesa, njia za kutafuta kuandika vitabu. Rosemary kama anaweza kuwashawishi sisi, mi personally nitafurahi zaidi kama kutakuwa na vitabu vingi vya kuandika kuhusu Maalim Seif, na si lazima vimetokezea kwamba anaonekana hero kwa Zanzibar kama alivyosema, kwa sababu kwa kweli alikuwa hero kwa Tanzania nzima. Asante sana.
Naam, Elia amepanda juu hapa nakuona. Elia, karibu tafadhali. Elia,
Asante, asante,
karibu sana ndugu yangu.
asante. Nashukuru sana. Mimi nina ninamkubali na nina kidogo Maalim kwa sababu ya ule moyo wa uzalendo. Maalim ameondoka akiwa hajajilimbikizia mali. Watu wanaogopa kukosolewa, wanaogopa kuambiwa ukweli kwa sababu wanafuja mali za umma, lakini Maalim ameondoka akiwa ameridhika, yaani maisha vile alivyo, vile vitu vyake amebaki navyo, amebaki vile vitu, amekuwa mfano mzuri wa maadili ya uongozi kwamba alitosheka na kile alichokipata. Hicho tu ndo namfurahia Maalim na ndo mfano mzuri wa kuenziwa. Asante.
Asante kwa kutuelezea kile ambacho nadhani Maalim anaweza kushukuriwa kama ni kiongozi mzuri. Na mzee wetu bin Haidar, karibu sana utupe kauli yako au kumbukumbu zako kuhusu Maalim Seif na uongozi na maadili, namna waliweza kuchanganya dhana hizi mbili za uongozi na maadili. Watuambiaje mzee wetu?
Ah, ah, unajua wengi katika nyinyi mnamjua Maalim Seif kuwa mwanasiasa tu, lakini hamjui Maalim Seif kwa utu wake, na Maalim Seif kwa alikuwa mwalimu mzuri, na Maalim Seif alikuwa Mzanzibari halisi. Manake mimi sitozungumza Maalim Seif kwa mwanasiasa, mimi nitazungumza Maalim Seif kwa mwalimu mzuri, maanake kanisomesha na nimekaa naye na tumecheka na katutizama kwa sisi tuwe wanafunzi wa wema tulivyokuwa Fidel Castro Secondary School Pemba. Nitamzungumza Maalim Seif kuwa ni mtu mzuri, mtu mwema. Maalim Seif kuwa ni Muislamu aliokamilika, ndo nitamzungumza mwalimu huyo. Maalim Seif mara ya mwanzo kukutana naye ni 1962, 1962 sorry 1964 65 64 65 alivyoletwa Fidel Castro kuja kutusomesha. Yeye alikuwa ndo alikuwa akitusomesha physics katika klasi yetu, na tulikuwa wanafunzi kila ya aina, tulikuwa Kristo, Waislamu eh, na sote tulikuwa sote ni wanafunzi.
Alikuwa hana kuwa huyu Mkristo na haya hana kuwa huyu Muislamu. Alikuwa akichukua kwa sisi ni wanafunzi, alikuwa akitupenda, akicheka na sisi, tukikaa pamoja naye na akituheshimu. Very interesting. Maalim alikuwa anamheshimu mwanafunzi. Think about that. Maalim alikuwa anamheshimu mwanafunzi. Safari moja nakumbuka tu kwa mwenzetu mmoja alikufa, alifariki, na tulikwenda tunakwenda Ahmed Machungwa ndo alikuwa principal wa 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 Fidel Castro siku hizo, akatwambia tuingie kwenye gari twende tukamzike. Ilikuwa siku ya Jumapili anazikwa. Unbelievable mtu yule. Tukafika kule maiti kisha ishatengenezwa nini, sasa ndo akasema, "We Haidar, we ingia ndani utoe uanze kusoma Yasini na utoe Fatiha tuondoke." Akasema, "Maalim, mbona unanipa kilemba cha ukoka?" Amba, "Yes, I know who you are." Think, na ni maalimu wangu huyo, ni mtu ambaye mkubwa wangu, ni mtu ambaye anajua na nilikuwa najua kwa anajua zaidi kuliko mimi, lakini kanitendeza kwa mimi ni imamu nianze kusoma Yasini pale. Mamsifu wachi bwana wewe, mbona ingia, mmekwambia ingia. Nikaingia bwana. Nikasoma Yasini pale, nikatoa Fatiha, nikasoma ini dua ya Yasini, tukatoka. Huyo ndo Maalim Seif, huyo ndo Maalim Seif. Alikuwa anajifanya kwa yeye ni very low profile, juu ya kwa yeye ni mwalimu, juu ya kwa yeye yuko pale atuoneshe kwa yeye ni mwalimu na atuoneshe kwa yeye anatoa amri, basi yeye anatupeleka mbele, anatuonyesha kuwa nyinyi you are better than me. That is Maalim Seif. Maalim Seif alikuwa akitupeleka mpaka kwenye ile kwa siku zile kuna nini, kulikuwa na densi za kila siku ya Jumamosi mjini, sijui macho nini pale Chake Chake, yeye anakaa nje, lakini anatuambia saa 4 nyote muwepo hapa, asiyekuwepo hapa gari litatungojea, asiyekuwepo hapa basi gari linaondoka tu. Na tulikuwa tunafata zile amri zake, maanake yeye alikuwa zile amri zake sio kwa amri za kinini za dikteta, lakini anasema kwa you have to be here, so we were following the way he was talking to us, ile namna ya kusema, ile namna ya kuzungumza, alikuwa anatuzungumzisha kwa adabu na heshima. Huyo ndo Maalim Seif mnamjua nyinyi, mnamjua Maalim Seif kuwa ni mwanasiasa. Maalim Seif alikuwa yeye anatutizama wakati wa chakula vile vile, na mimi nilikuwa sili ugali na maharage, nilikuwa napika chakula cha mwenyewe chini ya mwembe, alafu nakuja pale kwenye ile mess nakaa na chakula changu nakula wali na mchuzi na nini. Siku hiyo akaja akaniambia, "Haidar, sikiliza, you are right, ugali na maharage is not your culture." Anaambia hivi, "Ugali na maharage is not your culture. I know, hata mimi kwa ninaupenda si upendi pia, lakini ninakuomba, ninakupa ruhusa wewe uende ukale wali wako na mchuzi dormitory." Tena kanita pembeni tu kanaambia, "Mimi nakupa ruhusa usije kwenye mess, nenda kale wali wako na mchuzi au mikate yako ya kusukuma na mchuzi wako dormitory, nakupa ruhusa mwenyewe, lakini usije huku, maanake hatutaki ile mfarikiano baina hawa na wale na nini." I was doing it. Kwa hivyo in a way I liked him very much as a human being. Ndo Maalim Seif namjua mimi, ndio maana akakwambieni nitamzungumza Maalim Seif kwa utu wake, nitamzungumza Maalim Seif kwa ubinadamu wake, na nitamzungumza Maalim Seif kuwa ni mwalimu wangu. Siku ya Ijumaa tunakwenda kusali vile vile msikiti wa Ijumaa wakati mwingine, ama siku zile ambazo ziko tuna holidays na wengine hatwendi majumbani, tunakaa kule skuli, tunakwenda tunasali Ijumaa, tunarejea, tunakaa chini ya mwembe, tunachekacheka, tunazungumza, tunapiga soga. Soga lake zilikuwa siasa na nini, but he was very cool and he doesn't Maanake haingilii yale mazungumzo, lakini anatuambia bora nafikiri na, I think in this way it's yes. Maanake kama anaita kama anapita kwenye vichochoro vichochoro, lakini in a way, lakini anatusomesha kwa yeye ni mwalimu. The last debate nitamaliza kwa the last we had debate in society, ilikuwa debate in society, ilikuwa motion kwa western civilization, no, eastern civilization is better than western civilization. Sasa mimi nilikuwa nilioppose nikasema western civilization is better than eastern civilization. Basi baada ya kutoka Pagame, wewe you'll be a very good author and I can believe and I agree with you. I agree with you. Ijapokuwa hii Eastern civilization, socialism na nini, we could have our own African socialism which is which is an utopia, ananiambia. Baada ya tulishinda sisi, of course opposition tulishinda, lakini ananiambia kuwa African socialism na ini Eastern civilization in Africa is an utopia to in the African countries. Kwa hivyo he had very good ideas. His ideas came very very early in the 60s before he became a politician. Hayo ndo naweza kuzungumza Maalim Seif, and I will always remember him na kila katika kila nataka nikukumbusheni kuwa husoma Qurani mimi kila mwezi nahitimisha, basi humtaja katika walimu ambao na nawataja kuwa rehemu ni Maalim Seif.
Asante, asante.
Asanteni na kuachilieni nyinyi mnomjua mwanasiasa sitoingilia kwenye siasa zake. Asante.
Kweli nimemsikiza mzee wetu hapa, nimefurahi kwa kweli kusikia na amenikumbusha kitu kimoja. Pamoja katika umri wangu mdogo sana, Maalim Seif alikuwa hana ubaguzi kati ya mtu mzima, mtu wa rika lake au ulikuwa ukizungumza naye wakati mwingine unazungumza kama wewe ni mtu, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa msikivu, alikuwa mstahimilivu na alikuwa ni mtu anachukua sana ushauri, na ndio maana kama unakumbuka, kama isingekuwa ni mtu anayesikiliza sauti nyingi sana, pengine hata ile miafaka kama mwafaka wa kwanza, wa pili, mpaka maridhiano ya mwisho yasingewezekana, lakini kuna kipindi alikuwa anasikiliza sauti hadi nje ya wigo wa wanachama wake wa CUF au wasaidizi wake, na nadhani moja ya vitu ambavyo sijui kama viliongelewa kabla mimi sijafika katika mjadala huu ni kile cha uamuzi wa mwisho wakati ameamua kuondoka katika chama cha CUF na viongozi wengine kwenda chama cha ACT Wazalendo, wakati baadhi ya watu wengi walifikiri kwamba asingekwenda kule, angekwenda Chadema. Lakini ile na wakati huo mnajua kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo aliyekuwa upande wa Tanzania Bara alikuwa ni Zitto Kabwe, na kwa rika kuna tofauti kubwa ya miaka kati ya Maalim Seif na Zitto Kabwe, lakini bado akiwa kiongozi mashuhuri alishika nafasi kubwa. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na usikivu na ustahimilivu mkubwa sana. Mnaweza mkakumbuka vile vile mwaka 2020 wakati akiwa mgombea urais Zanzibar, wakati na Tundu Lissu wa Chadema akiwa mgombea wa urais wa Muungano, namna Maalim Seif alivyokuwa tayari kumtia moyo, kumuunga mkono Tundu Lissu, na Tundu Lissu akalazimika akifika Zanzibar kujikuta akilazimika kutangaza kama anamuunga mkono Maalim Seif, wakati chama chake vile vile kilikuwa kinaonekana kama kilikuwa na msimamo tofauti. Lakini yote hiyo ilikuwa na namna Maalim Seif alivyokuwa tayari kufanya kazi na watu wa rika tofauti, wa vyama tofauti, hata achilia mbali wale wa CCM katika baada ya mwafaka, hata wa vyama vingine vya upinzani, na hata kama tunakumbuka namna alivyofanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Edward Lowassa wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2015, kwamba wakati ule wa hekaheka kubwa ya mabadiliko ya katiba, hata wakati mwenyekiti wake wa wakati ule Profesa Ibrahim Lipumba alipoyumba, yeye alisimama thabiti, na ilikuwa si rahisi kwa watu wengine kufanya kazi kama na Mheshimiwa Freeman Mbowe na watu wengine kama Edward Lowassa, lakini kama si Maalim Seif alikuwa ni ambaye alikuwa anaweza kuvuka mipaka ya kivyama kama alivyosema, kile kishindo cha mwaka 2015 kisingewezekana iwapo Maalim Seif angeyumba na chama cha CUF alichokuwa akiongoza wakati ule kama katibu mkuu kisingekuwa na msimamo ule wa kuungana na Chadema na NLD kusimamisha mgombea mmoja wa urais kwa maana ya muungano, na yeye akasimama kama mgombea wa urais wa Zanzibar. Huyu Huyu ndio Maalim Seif kwa muhtasari, kwa kukamilisha mazungumzo yetu ya leo.
Shukran sana Sheikh Mohamed, na pia niwashukuru wachangiaji wengine, Bwana Ben Haidar na aliokuja kutueleza mengi hapa Bwana Absa. Naona mamangu Rosemary ameshuka, labda atakuwa yeye hana tena mengi ya kuchangia, na Alisale simuone tena. Katika ile nukta muhimu ambayo alikuja akaitaja, nafikiri alikuwa sijui ni Rosemary ama Alisale, nimesahau ni nani, ya kwamba alikuwa na ana uwezo wa kuweza kushirikiana na mtu au kufanya na kitu na mtu binafsi hata akiwa ni mtu wa itikadi ya chama chingine au wa dini nyingine. Nayo hadithi moja ambayo naifahamu, kuna bwana mmoja mitaani kwetu, kwa hakika ni CCM na ni CCM ambaye ana historia mbaya, maanake si kwamba tu ni mwana CCM, ni mwana CCM ambaye wale wenye kuamini katika kugawa na zile chuki. Alikuja akapata mtihani mkubwa sana huyu bwana, akakaa kitandani na akakosa msaada kutoka huko kwenye chama chake. Kwa hiyo njia pekee aliyokuwa nayo alimtafuta bwana mmoja naye ameshakwenda mbele ya haki, alikuwa ni maarufu kwenye harakati za siasa za Zanzibar, kitu Hassan Bulushi. Akamwambia, nakuomba nifanyie maarifa niweze kumpata Maalim Seif ili anaweze kunisaidia matibabu. Kwa hiyo huyu bwana Hassan Bulushi akafanya jitihada, akaenda akamwambia, na kweli akaja akamuona kama alivyomuona, akamweleza matatizo yake na shida zake. Kwa hiyo Maalim Seif akalibeba lile kama ni binadamu mwenzake tu, hakutazama mambo ya itikadi ya chama chake. Na yule bwana Mwenyezi Mungu akaja akampa shifaa, akamnyanyua akawa mzima wa afya. Lakini kama nilivyoeleza, alikuja akanyanyuka akawa mzima wa afya, lakini akaendelea na msimamo si wa chama, kwamba alikuwa ni mwanachama wa CCM, na ule msimamo mkali wa siasa za chuki. Lakini nilikuwa nataka nieleze hii tu kama kwa kumalizia kwamba huyu ndio Maalim Seif ambaye mimi nilikuwa nafahamu. Pengine nina mengi sana ya kuyasema ya kibinafsi, kwa sababu Maalim Seif ameishi na kufanya kazi na marehemu babangu vile vile, lakini muda hautoshi kwa leo. Naomba tuishie hapo na nashukuru kwa wachangiaji wengine, asante.